Ndugu waandishi wa habari, jambo la kwanza ambalo ninajua inawezekana jambo hili hamnalo, tayari wameshateuliwa wasimamizi wa vituo vyote, na wasimamizi hawa wa vituo walio wengi inaonekana ni makada wa CCM pamoja kuwa ni watumishi wa serikali. Jambo hili sisi kama Chadema tunaendelea kulichukulia kwamba ni hujuma kama hujuma zingine, kwa sababu pamoja na kuwa wao ni watumishi, lakini watu hawa ni makada wa CCM, wote wameteuliwa kwa ajili ya kwenda kusimamia vituoni siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Lakini kuna tetesi mbalimbali zinaendelea, na hizi kila mmoja azifahamu. Wakati mambo haya yakiendelea, tayari tuna taarifa ambazo zinatia mashaka kwenye daftari la mkaazi. Kuna tetesi kuwa wanaonekana wapiga kura wanaoonekana kuwa ni wanachadema, inawezekana mpaka tufikie tarehe 27 mwezi wa 11, inawezekana wote watakuwa wameondolewa. Hizi ni tetesi, na tetesi hizi viongozi waendelee kuzifanyia kazi, kwa sababu mambo haya yanapokuwa yanaendelea hayaleti uhai ya kidemokrasia kwenye nchi yetu. Kuna taarifa wana CCM wakiongozwa na Kembaki, wakiongozwa na katibu wake na makada wengine wa Chama cha Mapinduzi, jana usiku walikuwa na kikao kwa Kembaki, na kikao hiki kimefanyika kwa ajili ya kuwarubuni wagombea wetu wa uwenyekiti na kuwarubuni wagombea wetu wa ujumbe ili wajiondoe kwenye kugombea. Jambo hili niwaambie wana CCM, nimwambie na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime mjini kuwa kwa kanuni ya 20 kanuni ndogo ya kwanza inasema mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa mtaa anaweza kujitoa katika nafasi hiyo kwa kujaza fomu ya kujitoa iliyoainishwa katika jedwali la 3 na kuwasilisha yeye mwenyewe kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndani ya siku 4 baada ya tarehe ya uteuzi. Baada ya tarehe ya uteuzi, maana yake zikipita siku 4, uteuzi ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 11, maana yake siku 4 baada ya uteuzi, kama mtu ameandika barua ya kujitoa, amechukua fomu namba 3 ya kujitoa, yuko sawa. Wale wote wanaoendelea kujitoa na wanaotaka kujitoa kipindi ambacho tayari walishateuliwa na siku 4 zikapita, tumwambie msimamizi wa uchaguzi jambo hilo ni batili, na akiendelea kulipokea hatutakubali ubatili huo. Tuwaambie wagombea wetu tunawaamini na chama kinawaamini kwamba hawawezi kurubunika na kujitoa.